Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Washtakiwa wanne wanaokabiliwa na kesi ya ubakaji kwa kundi la ulawiti wamesomewa maelezo ya awali katika Kituo Jumuishi cha Utoaji Haki Mahakama Kuu Tanzania Kanda ya Dodoma leo Agosti 20, 2024, ambapo kesi namba 23476 ya mwaka 2024 imeahirishwa hadi kesho Agosti 21 kwa ajili ya kuendelea na hatua ya usikilizwaji. Akizungumza baada ya kutoka mahakamani jioni hii, mmoja wa wakili wa washtakiwa hao Meshack Yohana Ngamando ameeleza yafuatayo.
Shauri leo lilikuwa nakuja kwa ajili ya kusomwa kwa hoja za awali, lakini lilikuwa limepangwa pia kwa ajili ya kuendelea, ambapo hoja za awali zilisomwa na upande wa jamhuri walikuwa wana mashahidi watano kwa leo, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu tulianza muda mbaya ambao ilikuwa ni saa 8 mchana, na kama mnavyoona kesi yenyewe ikiwa na watuhumiwa wanne, tangia tumeanza kusoma hoja za awali, kwa hiyo tulichukua muda mrefu kidogo, ndipo tukaanza, tulipomaliza katika hoja za awali kusomwa, tukaanza katika hatua ya usikilizwaji, ambapo tulibahatika kuendelea na shahidi mmoja kumsikiliza, ambayo shahidi huyo hatujafikia mwafaka wa kummaliza, yani kwanza kufikia hatua ya sisi mawakili wa utetezi kumuuliza maswali. Kwa hiyo kulingana na muda na wenzetu upande wa magereza kuona kwamba muda umeshaenda, ndipo tulipokuja na hoja ya kuahirisha shauri hili mpaka kesho ili kuendelea na shahidi wa kwanza wa kesi hii. Kwa ujumla kesi inasikilizwa vizuri na hakuna upande wote ambao unasema kwamba ndani ya kesi kuna shida, na proceedings na imani kwamba mheshimiwa hakimu anazichukua kwa usahihi. Kwa hiyo sisi wananchi na nyie ndugu waandishi wa habari, na imani tuwe na utulivu, tusikilize kesi na imani kwamba haki itatendeka, sio tu kutendeka bali itaonekana pia imetendeka. Kwa hiyo kwa leo sitakuwa na mengi sana, ni hayo tu kwa upande wa leo, ambapo tulipoingia kwenye shauri hiyo ndicho kilichoendelea.
Miongoni mwa maelezo yaliyosomewa washtakiwa katika kesi hiyo ambapo imeanza kusikilizwa leo katika chumba cha hakimu kuanzia saa 8 mchana hadi saa 1 jioni ni juu ya wasifu wao ikiwemo majina na tarehe ya kuzaliwa, ambapo kwa upande wa jamhuri wamewasilisha mashahidi watano na baadhi ya vielelezo.
Wewe Johnny. Bado subiri.
Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu Tanzania Kanda ya Kati Dodoma, ni mimi Weru Mtaki wa Washindi Media.